Na sitaki tu tuishie kuchezeana. Kwa hiyo ndio maana nafanya yote haya. Lakini mbona kama yani hauko lazima na hiki ambacho nakwambia?
Ah, hapana. Si kama labda pengine nakupinga kile ambacho unaniambia. Lakini kuna muda wa kuelekezana, hasa sisi ambao tuko katika mahusiano. Usinifanyie surprise kila siku. Unanielewa sijui? Ndio maana nimekwambia kwamba basi sawa, mimi nitakujibu kesho. Nitakujibu kesho kama nitakuwepo kwenye hiyo party ama ni vipi.
Hapana, yani kwa hivi vitu ambavyo unavifanya kuna muda mwingine mpaka nahisi huenda una mtu.
Basi usifanye hivyo. Sawa baby. Nitakuja.
Kweli.
Na chake cha kwake hata kizizi chake kukijua. Simba anakula nyasi tumemjua. Huyo ndo Simba mweusi. Simba mweusi. Ah, Simba. Ah.
Sasa hizi Dr. Peperinho.
Salama ndugu yangu Zoba.
Najua unaweza ukajiuliza ni kwa nini nimeweza kufika nyumbani kwako muda kama huu. Lakini ukweli ni kwamba ulishawahi kunisaidia changamoto ambayo ilinikumba kipindi cha nyuma. Nilikuwa nimepigwa panga na ukanitibia. Lakini leo nina changamoto ambayo imenizidi uwezo wangu, Peperinho.
Una changamoto gani tena Zoba ndugu yangu?
Napaswa nikwambie tu. Nikisema nikufiche nitakuwa nakosea. Nyumbani kwangu nina ugeni na binti ambaye amefika nyumbani kwangu, lakini ananichanganya. Baada ya kumwangalia mapigo yake ya moyo hayasemi kitu, yani hayadundi bu bu bu. Hicho ndo kinachonichanganya. Naamini kabisa huenda amepoteza maisha, kwa sababu wewe ni daktari. Tafadhali naomba twende nyumbani kwangu ukanihakikishie hili ambalo mimi nilifikiria kwamba yule binti amefariki kweli ama la hajafariki.
Nisikilize ndugu yangu nikwambie. Usichokijua ni kwamba leo ni Jumapili na sio siku ya kazi. Na isitoshe humu ndani kuna mgonjwa ambaye namhudumia. Sasa siwezi kumwacha yeye alafu nikaenda na wewe na hiyo changamoto yako. Sijui umenielewa Zoba?
Kuna kati inabidi uwe na roho ya kibinadamu. Kuna kati inabidi uwe na roho ya utu na utulivu. Ndiyo. Niko chini ya miguu yako tafadhali. Mimi ni mwanaume mwenzako. Jaribu kusikiliza hisia zangu. Na matatizo, naomba unisaidie.
Basi Zoba, nimekuelewa, usijali. Unajua mimi na wewe tumeshafanya dili nyingi sana. Sawa, naomba tuende basi nitakusaidia.
Baba, leo itabidi nikwambie ukweli. Mwanangu, hiyo hali uliokuwa nayo mimi inaniumiza sana. Kama wewe unaumia, mimi niliotoka nayo tangu nilipokuwa mtoto itakuwaje? Baba yako alipofariki alikuacha wewe bado mtoto mdogo sana, lakini mimi sikukukatia tamaa mwanangu, nilipambana na wewe. Njia gani nisiyopita mimi? Nimehangaika, nimetapeliwa mimi, nimeliwa hela zangu mimi, lakini sijakukatia tamaa mwanangu. Na mpaka leo hii ninavyozungumza na wewe hapa, usizani nimekaa kimya ukajua mama labda amenikatia tamaa. Hapana, hiyo hali uliokuwa nayo mwanangu, mimi inaniumiza sana.
Kwa hiyo Zoba, unataka kuniambia huyo mgonjwa wako ni jinsia gani?
Ni jinsia ya kike.
Umemuoa?
Hapana, kwa wakati huu kuoa bado. Unajua unapokubali kuoa umeshakaribisha familia yake yote ikuegemee wewe, na unafahamu kabisa wanaume wengi wanapoteza maisha na kuacha wanawake zao wajane ni kwa sababu ya majukumu mengi ambayo yamepitiliza uwezo. Kwa hiyo kwa wakati huu sikubali niweze kufariki niache ugali.
Nisikilize nikwambie. Mimi napenda tu nikushauri.
Endapo huyo binti akapona, ni bora ungemuoa, kwa sababu kumchukua mtoto wa watu na kuishi naye kiholela kama hivyo, anaweza akakufia ndani na ukapata matatizo, na serikali yetu kwa sasa iko macho sana.
Sasa mbona dokta unanitisha? Cha kufanya ni twende tu mimi na wewe tuongozane mpaka nyumbani, lakini sio hivyo unavyonitisha. Unanitisha sana dokta, mpaka naogopa.
Mimi sikutishi. Sasa unachogopa ni kitu gani? Wakati riziki yako tu unaitafuta kwa nguvu na kuweza kuwadhuru watu wengine. Lakini mimi nakushauri tu kwa manufaa yako, endapo ili swali likikaa sawa, basi muoe. Maana serikali yetu kwa sasa iko macho sana na hawataweza kukuelewa. Si unanielewa Zoba?
Sawa, lakini hakuna kazi ambayo mshahara unaopata kitonga tu. Kila kazi ina changamoto. Ndiyo.
Na nikiangalia wewe ndo tegemezi langu mimi, na wewe ndo kila kitu kwangu baba. Kuna kipindi mimi nitashindwa kufanya kitu chochote, lakini mimi nitakuwa nakutegemea wewe. Je, kwa hali hiyo mimi nitakuwa mgeni wa nani mwanangu? Kwa hiyo mimi sijakukatia tamaa mwanangu, na wala sikukatishi tamaa baba. Hakuna chenye mwanzo kikakosa mwisho mwanangu. Huko unakokaa mimi kuna mama nacheza naye mchezo, ameniahidi yule mama atanipa ile hela leo, ndo nimekaa hapa naisubiria. Nikiikamata tu mwanangu, mimi nitahangaika mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Mwanangu, nitakupigania, nitakupambania mpaka nijue wafuni wako. Sitokubali mwanangu uwe kama hivyo.
Zoba, kile kitu ambacho kuna kihisi ndicho kile kile ambacho kimeenda kutokea. Sijui utawaeleza nini wazazi wa huyu binti.
Sijakuelewa hapo. Una maana gani kuzungumza hivyo Dr. Pepelinyo?
Huyu binti tayari ameshapoteza maisha.
Ina maana ameshafariki, si ndio?
Ndio.
Sasa hii itakuwaje macho macho sikombe so simsalau.
Sitokubali mimi nifumbe macho nikuache huko hivyo mwanangu.
Inatosha sasa. Nikwambie tu kitu mama yangu. Naumia sana hasa nikikuona unalia, kwa sababu natamani kuiona faraja yako kwa kila wakati. Ila hii hali niliyokuwa nayo mama inanikosesha faraja mimi, na ndio maana kuna wakati najaribu tu kukuuliza.
Najua.
Japokuwa najua nachokuuliza unajibu. Lakini mama, mimi niseme hivi, hata kama utakosa hiyo pesa yako ya mchezo, mimi nitapambana kama mtoto wa kiume ili niweze kupata pesa ya kwenda kwa huyo mganga. Lakini kikubwa ni kumtafuta tu huyo mganga ambaye mkweli, ili hata hiyo pesa tunayoitafuta kwa shida itumike vizuri.
Sawa, usijali mwanangu, nakupambania baba.
Sawa.
Alishakata tamaa kwa ajili ya hali yake, alivumilia mengi wasimjue ndogo zake. Huyu jamaa magumu yamefika kwake.
Ilinga wala mbwa. Ayayaya, wewe wenzani kaka, tutafanyaje? Wamwona ameshakufa huyu, ameaga dunia.
Hakuna cha kufanya. Cha kufanya ni hichi, ni kumchukua huyu na tukampeleke kwenda kumzika. Mjomba, kuna la ziada.
We mtu wewe, una moyo gani wewe kawa koboko hapa kaka? Hii jambo ishakuwa serious. Kwa hiyo tusiingie kwenye matatizo, ukaingia kwenye matatizo ukamatwe na maskari. Nikatoe taarifa huko kwamba bwana sisi demu kafia geto, hujamuua. Nifate mashehe kule, nifate maturubai, nifate na mchele na maharage, tupike tule, azikwe kwa heshima. Huyu kamzike kinyamsisi, hakuwa mbuzi huyu.
Hilo swala la kula watu wali na maharage Kwanza walisahau, alafu wajue kwamba kwetu sisi huruma sio malezi. Sawa, unamwona huyu binti huyu, inapaswa twende tukamzike kinyamsisi kinyemi, yaani mtu yoyote asiweze kubaini na kujua kama tunaenda kumstiri huyu binti. Nafikiri umenielewa mdogo wangu.
We, nikuelewe kwenye matatizo? Wewe ushaona wapi mtu anamuelewa mwenzie kwenye matatizo? Hii si tatizo, hii janga la taifa hili. Mimi tunaenda kumzika kule maskari hapa. Mmekamatwa kwa kosa la kubaka mtoto wa watu na kumuua. Tumeenda kunyea debe na huko jela kuna manyapala wanazipumbovu kaka. Huyu ni binadamu. Tufuate hizo sheria nilizokuelekeza, tuite mashehe wamsomee dua.
Yaani katika kitu ambacho umeongea block ni shit yani. Yaani umeongea pumba ambazo hazina faida. Ni siku ya leo mdogo wangu, mdogo wake na Masele. Sasa wewe unavyotaka nimchukue huyu tumsomee dua, waje mashehe, si tuweke msiba. Hauoni kama itakuwa ni shega la baga la ndombolo ya solo mdogo wangu? Sawa, mimi ninachojuaga mimi ng'ombe anapochinjwa ndipo anaposomewa dua, lakini ng'ombe anapokufa huwezi kusikia kiburu kimesomewa dua. Tunampeleka kama kiburu, anaenda kama kiburu 32. Nafikiri hakuna kinachoharibika. Na wewe mdogo wangu, sawa, udogo uko wapi kati yangu mimi na wewe? Udogo uko wapi hapo?
Wewe sasa hivi ndio umejua kuna udugu. Wewe kwa hiyo usingemwambia dada kungwi. Aya, tukashirikiana naye kwenye hili jambo. Wewe unataka kunichomesha mimi mwenyewe na matatizo, unaniongezea tatizo. I don't want it for that.
Sawa, najua unazungumza Kiingereza kwa sababu sijasoma, lakini nikwambie kitu kimoja. Unamwona huyo kungwi inayemzungumza? Kungwi ni mwanamke, kichwa cha familia ni mwanaume. Haujawahi kusikia kichwa cha familia ni mwanamke? Nafikiri umenielewa mdogo wangu. Ndio maana kungwi hatumshirikishi kwenye mambo kama haya kiume. Nafikiri na usiogope, sikupigi wala nini. Tumchukua huyo, tunaenda kumstiri kimya kimya, mdogo wangu, hakuna kinachoharibika.
Hamna shida, hamna shida. Mimi nitafuata chepe, naenda kuchimba mwenyewe kwa miguu yangu. Nachimba afu kuzika na kuachia mzigo. Mimi siziki.
Hebu subiri nikuulize, unaenda kuchimba kwa miguu yako au kwa chepe na mikono yako?
Hayo hayo.
Sawa, lakini swala la kuniacha mimi ni mzike peke yangu, never die, never trust me, never give up mjomba. Huu tunataka tushirikiane mimi nawe bega kwa bega mpaka tunahakikisha tunazindika mjomba, hakuna kinachoharibika.
Sawa, nimekuelewa, lakini nikitoka kufanya hili jambo ninunulie kinibu cha elfu hizi 2,000.
Sawa, 2,000 sio shida. Mimi nakuchukulia cocktail, kinibu, Fanta na kila kitu.
Inafika takriban shilingi 10,000. Lewa zima, alafu mengine tutajua baada ya kuzima.
We, kweli.
Sawa
Du, maskini ya Mungu kafa na utamu wake. Da!
Wenyewe. We daktari.
Oh, karibu.
We dokta gani? Dokta eti dokta Pepe. Yaani dokta anashinda hata kutunza mbuzi wako. Nyinyi ndio mnaotafuta vita ya wafugaji na wakulima. Huku mjini mashamba yako wapi? Mwenyewe nimeamua kulima vitembele vyangu nipate hata kidogo riziki. Leo mwenyewe nishapanga bajeti zangu nikasema leo viugali na matembele na mkuta mbuzi wako kidawa, ni bora angemwaga dawa kuliko alivyonilia matembele yangu. Mimi nitakula wapi? Nitakula wapi na familia yangu?
Hebu ngoja basi mama kwanza. Twende taratibu.
Nisubiri nini?
Umekuja bila hata salamu.
Salamu? Yaani salamu huyu mbuzi wako ashakula matembele yangu nikusalimie? Na raha gani? Na kuogopa nini? Baba, sina muda kubishana na wanaume kama nyinyi. Twende tukamalizane mbele kwa mbele.
Hebu subiri kwanza. Wewe umesema mbuzi wangu amekula matembele yako. Mimi na imani matembele hayana gharama kubwa kwa sababu fungu moja shilingi 300. Basi ngoja nifidie hicho alichokula. Sio umesema umekula matembele yako?
Hilo jibu sio swali.
Basi kamata hiyo.
Yaani dokta mzima 10,000 kweli?
Jana nimepokea simu usiku ya baba yenu kwamba yuko njiani anarudi. Sasa nawasihi wanangu, nawajua nyinyi mabinti zangu, mkimwona baba yenu tu kila mtu analeta madeko yake. Sitaki kabisa mkarifishe nafsi yake. Unajua ametoka muda mrefu baba yenu yuko safarini kikazi. Sasa anaporudi nyumbani anahitaji kupumzika. Kwa hiyo anataka nafasi arelax nafsi yake. Sio tena mara huyu kaja na kesi mara na kesi. Sitapenda hilo. Kingine Batuli, ujumbe wako nimemfikishia babako. Kasema haina shida, atakaporudi atahitaji amuone.
Sawa mama. Pia hata mwenyewe niliona kwenye status kwamba anarudi leo. Kwa hiyo kesho ni birthday yangu. Na nilipanga kwamba siku ya birthday yangu ndio siku ambayo nitakayokuja kumtambulisha kwenu. Na uzuri ni kwamba nilishaongea naye kijana, na yeye mwenyewe pia amelizia mimi kuja kumtambulisha kwenu. Kwa hiyo atakuja.
Matembele mimi nabeba vindoo namwagilizia. Napata shida mpaka natoka vitonge kama nafanya mazoezi. 10,000 kwa sababu matembele yangu.
Ah, we mama, mimi nimekuona vizuri sana we mama wewe. Mbona mambo ya Kiswahili mamangu na wewe? Kwanza unanipena kwa vitu vya wizi nini?
Wewe umeniona wapi? Umeniona wapi? Tena mtoto koma, nikome kama dozi ya malaria, kutwa mara tatu, nikome kila unaponiona, nikome kila unaponisikia. Unanijua mimi?
Hebu acha.
Umekuwa kuona? Unanijua? Umekuwa mganga kienyeji, mpiga ramli, umenionea wapi?
We mama, mimi nasema ukweli. Doctor sikia. Mimi nimemwona vizuri sana tena kwa macho yangu mawili na nimemrekodi kwa video.
Umenirekodi video?
Kwanza mimi nimejua anaiba. Nikataka nimpigie mwana nikasema ngoja kwanza nifuatilie kwa anakoenda. Si huyu ndio yeye? Si ndio yeye huyu hapa. Tena alikuwa anamuita hivi kama utazani amemnunulia dawa.
Hem, sikia mama.
Kwa hiyo unajikuta BFF wa kujitegemea eh?
Naomba hiyo pesa.
Mpe hela.
Niachie hata 5,000.
Naomba kwanza hiyo hela.
Baba nimehangaika naye jua kali kule natoka naye kweli hata 5,000.
Subiri. Naomba nikabidhi hiyo pesa. Mama, jua kali sana hii.
Alafu wewe mtoto utakufa macho wazi. Yaani utakufa huku unahesabu nukta. Nishakumaki wewe. Nyambafu mkubwa wewe. Unajifanya unaona sana eh? Ndio mnakufaga midomo wazi. Shenzi.
Kwani uongo huo? Kwani ukweli ukielezwa? Hapo mimi ndio kiele.
Umueleze nani ukweli?
Yaani wewe sio kwa mimi ndio kiele.
Kwenda huko. Nishakumaki.
Ah, Doctor sikia sasa. Niangalie sasa buku mangu hapo ya mazingira nini nipate hata dawa.
Eh? Hem, niache kwanza.
Vizuri. Ehe, umepanga kufanyia wapi hiyo party?
Pati nitafanyia hapa hapa mama. Pia nishaalika marafiki zangu wa chuo na mimi watakuja.
Sasa sikiliza. Si umesema mtu mwenyewe ni wa kawaida sana. Sasa jitahidi awe na muonekano mzuri. Si unajua baba yako alivyo. Si aje tena hapa amevaa manyambu nyambu, baba yako atamfukuza. Jitahidi aonekane muonekano wa kisasa kabisa. Sawa binti yangu?
Sawa mama.
Ila dada, mimi nikiangalia hayo mahusiano yako na yule kijana hamwendani kabisa. Ninavyomjua dadi hawezi kukubali kama wewe na yule kijana.
Hivi wewe, kwa nini unapenda sana kumsemea mtu? Mimi yule kijana nitamleta, na hata kama baba akimkataa, mimi sijali. Kwa sababu mimi mwenyewe ndo ambaye nimemridhia kwenye moyo wangu.
Jamani, mbona mnakuwa hivyo sasa? Hebu elewaneni, acheni malumbano. Lenu liwe moja.